Unapenda kuchezea nguvu sana wewe.
Nachezea nguvu? Umesahau kama mimi nina nguvu kukuzidi hata wewe. Kobelo, siku nyingine inatakiwa uwe makini sana, kwa sababu wewe juzi ulitaka kuniharibia kwa mume wangu. Hivi haufahamu kwamba mimi niko pale kwa sababu maalum? Kwa hiyo siku nyingine tumia akili, sio muda wote tu kutumia akili za kichawi.
Mwana, kama unachelewa kwenye vikao ili nikose kuongea. Kwa mume wako na uchawi unampenda kipi? Unampenda kipi? Unapenda kipi? Uchawi na mume hapa kunaingiliana nini? Kuna muda wa majukumu ya kazi, kuna muda kupetiana petiana mapenzi yenu.
Unafahamu kwamba ninapenda uchawi kuliko hata kula, lakini pia unatakiwa ukumbuke, nataka nikamate nguvu zote za mkuu ziwe zangu mimi, na sitaishia hapo tu. Nataka nimwangushe hadi chifu, ili mimi katika hichi kijiji nikishikilie. Kobelo, na ukumbuke kitu, wewe ndo msiri wangu, ninakuamini katika harakati zangu zote ninazozifanya.
Huyu hapa kapewa yani kijiuwezo cha kusema tu anayayuka na kuwanyoka. Jamani, kwa mtu kwenye kikao unachelewa tukose kukusema nani? Sasa siku nyingine mimi nachukua gongo namaliza tu. Yaani nagusa tu. Nishaua mshirika mimi.
Hebu saidia kijiji kijana wangu. Masuala ya mimi na familia yenu achana nayo. Hebu angalia wanakijiji wanavyopata tabu.
Chifu, mimi nakuelewa sana na nazingatia kila kauli unaonieleza. Shida inakuja pale ambapo nadhani unatambua wazi mambo yaliyotokea. Sina nguvu wala uwezo mimi wa kuingilia mila na desturi za kijiji chetu. Ni vema na haki ungeenda kuzungumza wewe na mizimu, na hisi itasaidia sana kwa upande wangu na upande wa kijiji chetu.
Ni kweli kabisa, nitafanya hivyo, lakini nakuomba sana, wewe unajua mateso wanayoyapata wanakijiji wetu hapa. Chonde chonde, na kuomba uwasaidie ili waondokane na haya mateso.
Mimi sizungumzii tofauti kati ya wewe na familia yangu. Nachozungumzia mizimu na miungu ya kijiji chetu. Hizi nguvu mimi sikupata mimi mwenyewe kwa nguvu zangu, ni uwezo wa miungu na mizimu. Zingatia sana hilo chifu wangu. Nakipenda sana kijiji changu, napenda sana uongozi wangu, hususa wewe chifu wetu wa kijiji chetu. Samahani sana kama nimekukwaza chifu.
Haya mambo haya.
Mbatata,
Ndo fanya. Umefuata nini hapa?
nimekufuata wewe.
Oe, wewe nimeongea mara ngapi hapa mimi sitaki nikuone?
Kobelo, umenichezea vya kutosha na sasa hivi umenibwaga. Unataka niende wapi? Au unataka niolewe na nani kwenye hiki kijiji? Umenifedhesha vya kutosha. Kobelo, nimefika kwako hapa ndo sitoki.
Oya, nani mpenzi wako? Mimi na wewe tayari tushamalizana. Nishaongea. Katika mwanamke mwenye nuksi hapa kijijini, wewe hapo. Oya, ondoka.
Kobelo, sawa, natoka. Hizi taarifa nenda kumfikishia chifu. Umeniharibia usichana wangu na hautaki kunioa.
Popote nenda, nitakuja kuongea. Kwani lazima kukupenda, lazima. Umeenda kunitambulisha kwenu, sijasema unitambulishe. Unaenda enda tu namtaka Kobelo, mume wangu Kobelo. Mimi nakupenda. Ni yako nini? Popote nenda. Mbatata.
Ndofwanya. Kobelo, nataka unijibu kama nitavyokuuliza. Wewe na mke wangu mna siri gani ambayo mimi sijui?
Gumbwa, mwana wa chifu. Sina siri yoyote mimi na mke wako. Ila alinipa kazi kupalizi kule kwenye mashamba yenu ya bondeni. Sasa alikuwa ananiuliza kwamba nitaenda kuianza lini.
Ya. Kazi ya kupalizi. Sasa nisikilize. Kuanzia sasa sihitaji kukuona wewe ukiwa karibu na mke wangu. Yaani kwa kifupi, kaa mbali na mke wangu. Jambo lolote ambalo linahusiana na mke wangu natakiwa nilijue mimi kama mume wake. Nadhani utakuwa umenielewa. Na nitakuwa na zawadi nzuri sana endapo siku moja nikakukuta tena kwa mara nyingine upo naye karibu. Na imani hiyo zawadi itakufurahisha.
Wewe unifurahishe mimi. Alafu wewe mwana anamlogaje huyu? Mbona kama anajielewa? Huyu kalogwa kweli. Mwana siku zote kazi zake ajuagi kuzifanya kiumakini. Hapa tu ndo napoonaga mwana kwamba uchawi hauwezi, ila anakuforce. Loga, loga. Mwanaume hapa ukimwambia kila kumtingiza.
Baba,
Mwanangu,
kuna tuhuma zinaendelea hapa kijijini kwamba wifi ni mchawi. Inanikosesha sana amani. Alafu pia hizi taarifa zinachafua familia yetu.
Mwanangu, hizi taarifa nimezisikia kitambo sana na ninazifanyia uchunguzi, kwa maana hata mimi mwenyewe zinaniumiza. Lakini kama kuna watu wamepanga njama ya kuchafua familia yangu, na kuwapia hili swala watalilipia. Kama halina ukweli ndani yake, watalilipia.
Baba, ndio kijiji kizima. Haya.
Mbatata.
Ndofanya.
Kwa hiyo eno lini? Ina maana ulikosa kazi kwenu mpaka ukaondoka wewe kwenda kugombana na Aisha. Alafu eti mnachogombania mwanaume. Mwanaume mwenyewe Kobelo. He.
Mimi nagombania mwanaume?
Wewe ulienda kugombana na Aisha eti kisa Kobelo. Ina maana nyie mafundo yote hapa kijijini tuliokuwa tunafunda yalikuwa yanaingilia huku yanatokea huku. Acheni kujizalilisha. Mnatupa sifa mbaya wanawake wa kijiji hiki.
Sasa huyu Aisha anijui.
Mwanangu, nimekuita, kuna jambo linanitatiza sana juu yako. Najua umeishi na mwanangu muda mrefu vizuri sana, lakini kuna maneno yanakuja yananichanganya. Wanakijiji wanalalamika juu yako, wanasema wewe una uchawi, na kama una uchawi kweli mwanangu, acha, acha, lisemwalo lipo. Nakuomba sana.
Baba, mimi sio mchawi. Ni vile tu wameamua kunipaka matope wanakijiji. Kisa tu nimeolewa na mwanao. Baba yangu, mimi nimefundwa kwetu na maadili hapa kijijini mimi nayajua. Siwezi nikaja na uchawi hapa nyumbani kwako baba yangu. Familia yangu ilinifundisha vyema sana. Binafsi yangu mimi nauchukia sana uchawi. Sana baba.
Mbatata,
Dofanya.
hivi una matatizo gani? Taarifa zako ninazo, alafu nakuona kabisa unajitafutia matatizo. Wewe una maneno maneno sana, una mdomo mdomo sana. Kijiji kizima hiki kila mtu anakuzungumzia mabaya kwa maneno maneno yako, umbea umbea ambao unaufanya huo. Sasa mimi hapa nisimame kama mwanakijiji na kuonea huruma sana. Wachawi sio watu wazuri. Wewe bado binti mdogo sana. Kijiji bado kinahitaji nguvu yako. Familia yako bado inahitaji nguvu yako. Watakuja kukupoteza. Na wajua wachawi wa kijiji hiki watakufanya kitu mbaya.
Kobelo, yani katika kitu siwezi kukikalia kimya ni kuto kuusema ukweli. Yani nikiwa kama mwanakijiji wa hichi kijiji niliyefundwa kuto kuukalia kimya uchawi, taendelea kusema. Yani sitokaa kimya.
Na kikumbo unampiga Kobelo kikumbo. Hili na unene wake ili tukisema tulile nyama ili Ambaye siku hiyo tunafanya kabisa sikukuu. Ila mimi nene inakuwaga nyama zao za uchungu. Tutakugusa kwenye mshono.
Batata.
Ndio fine. Aisha, nimekuja kwenu juzi sijakukuta. Nimekuja kukupa onyo. Naomba ukome kunitangaza hapa kijijini kwamba mimi natoka na bwana wako.
Hi? Kwani ni uongo? Wewe Kobelo unatoka naye. Tena hapa kijijini kila mtu anajua kwamba unatoka na Kobelo.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Bwana wako simtaki, simpendi, sina hisia naye, na ukome. Na huyo bwana wako nenda kamwambie. Sitaki mazoea ya kijinga.
Hi? Huyu asinitishe. Anatoka na bwanangu afu bado ananitisha.
Mbatata.
Ndofanya.
Mwana, nimekuja hapa leo. Kuna jambo nataka tuzungumze la siri. Na unisaidie. Ili jambo hapa tuko watu hawa wawili. Naomba uliweke kifuani kama mtoto wa kike. Naamini msaada wangu unao wewe.
Ni jambo gani hilo ambalo nataka mimi nikusaidie Kobelo?
Mwana, mimi uchawi naupenda sana. Na kuishi bila uchawi najikuta kabisa siwezi. Na sasa hivi sitaki niwe mchawi mdogo mdogo tu. Nataka niwe mchawi mkubwa. Konkodi. Niogopeke hapa kijijini.
Mshirika, unataka uwe na nguvu kubwa mzidi hadi mganga wa hichi kijiji?
Aswa. Nahitaji hiyo nafasi. Nataka uchawi uniweke hapa. Hata mganga wa kijiji hiki awe chini yangu. Na kama sio chini yangu tu,